Ebana, stori zimezidi kuwa kubwa kati ya game ya 255 na 254 Kenya baada ya kuwa rapa Khaligraph Jones ameendelea kuzua gumzo baina ya marapa wa Tanzania. Hapa namzungumzia Rosa Ree ambaye tayari siku ya leo ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Mama Omolo, ambayo ni diss kubwa kabisa kwa Khaligraph Jones, na mule ndani ameeleza mistari kama vile akisema kuwa Simba akitulia kidogo mnamuita paka, mbona hamsikii? Lakini ameenda mbali zaidi Rosa Ree baada ya kuwakumbuka marapa ambao walishatangulia mbele za haki kama vile Jis Mabovu, Langa, bila kumsahau Ngwea. Rosa Ree anasema kuwa ebana, msipokaa vizuri marapa kutoka Kenya basi lazima mtaniita baba. Kwa upande wako unadhani hilo likoje? Kwa sababu marapa wengi kutoka Tanzania tayari wametia maneno yao kwenye game ya 254 Kenya baada ya kumjibu rapa Khaligraph Jones, akiwemo Songa ambaye ametoa ngoma ambayo inaitwa Kali sio Jones, bila kumsahau Chindoman ambaye ametoa ngoma ambayo ameita Hauwezi Bato, na kwenye ngoma bana amezungumza vitu vingi akisema kwamba marapa wa Kenya mpo wengi lakini hamjajipanga, hatishiwi na mdomo kwa sababu haogopi mpaka panga. Lakini pia tunaona Lukamba na yeye amekuja kabisa vizuri baada ya kutumia instrumento ya Yes Bana ya kwake Khaligraph Jones kuweza kumjibu na kumchana Papa Jones. Bando MC pia ametia neno kwa kusema kuwa Khaligraph Jones ajibu kwanza ngoma ambayo Rosa Ree ameitoa kwa sababu yeye hawezi kuingia studio ikiwa Khaligraph Jones atajibu ngoma hiyo hapo. Wewe kwa upande wako mpaka sasa unaitupa kalata wapi, Kenya au Tanzania? Kwa sababu Madee kwa upande wake amempa kalata Khaligraph Jones akieleza kuwa marapa Tanzania kweli wamepoa kwa sababu hata aliyokuwa anawategemea wamejikita kwenye mapiano, unaona bana eh? Lakini Octopizzo pia ambaye ni msanii wa Kenya ametupa kalata 255 Tanzania baada ya kusema kuwa Khaligraph amekosea kitu ambacho amekifanya. Wewe kama mdau una maoni yapi? Tuandikie hapo kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, YouTube, Facebook na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifa Lee, tukutane tena wakati mwingine katika habari nyingine. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.